الحمد لله الذي خلق الإنسان من عدم إلى وجود وعلمه ما لم يكن يعلم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah, sifa njema zote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila kitu, aliyotufikisha katika siku hii ya leo ni kwa baraka zake na kwa rehma zake na kwa fadhila zake, na wala si kwa ujanja wetu sisi waja wake. Na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe na mwombezi wetu siku ya Kiyama, mtukufu wa daraja, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo ni siku tukufu ya Ijumaa, ikiwa imeambatana na masiku mazuri, masiku yenye baraka, masiku yaliyojaa huruma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alhamdulillah tunaelekea mwishoni mwishoni, na kadiri masiku yanavyobaki machache na kadiri tunavyoelekea mwishoni mwishoni, ndivyo panapokuwa na uzito na malipo makubwa na mtihani mkubwa. Jinsi tunavyoenda mbele ndipo panapokuwa na majukumu mazito zaidi. Kama vile binadamu unavyozidi kukua, na ndivyo unapokuwa na majukumu zaidi, tofauti na ulipozaliwa, ulipokuwa mdogo, unavyoenda. Sasa kadri unavyoenda mbele, unakuwa na familia, una watoto, una watu, majukumu yako yanakuwa ni makubwa zaidi. Na hali kadhalika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya kwanza tuliyoanza nayo, kadiri tunavyoenda mbele ni kama vile unazidi kuupanda mlima. Ndio maana unaona masiku ya mwisho yanakuwa na itikafu, watu wanakaa misikitini kumi la mwisho. Katika hilo hilo kumi la mwisho unakumbana na masiku ya mikesha ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo masiku yanakuwa ni mazito mbeleni, na kwa munasaba huo nasi tuwatangazie mwanzo kabisa wa mazungumzo yangu haya kuwa mikesha inaanza kesho kutwa siku ya Jumapili, ambayo ni mwezi 18 kuamkia 19, siku ya kupigwa upanga wasii na khalifa na imamu na amir al-mu'minin al-ghurr al-mayamin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni siku hiyo ya Jumapili ambayo ndiyo tunaanza mikesha yetu. Niwaombe Waislamu wote kwa ujumla, sio siku ya kukosa, sio siku ya kulala, sio siku ya kughafilika, ni siku ya kutumia maneno aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alipowauliza masahaba wake, man ashja'a an-nas, nani shujaa zaidi kuliko watu wengine? Shujaa zaidi ni nani? Masahaba walijitahidi kutoa majibu, kila mmoja alitoa majibu yake ya kumjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wako waliosema shujaa ni yule anayeswali, shujaa ni yule kadha, shujaa ni yule kadha, kila mmoja ametoa. Na wengine kuonyesha shujaa ni yule mtu wa kuangushana mieleka, na mifano ya majibu ya aina hii. Mwisho Bwana Mtume akawaambia, ashja'a an-nas man ghalaba hawa, shujaa mkubwa kuliko wote ni yule atakayoshinda matamanio yake, akashinda starehe zake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio shujaa wa watu, atakayeshinda matamanio yake, akashinda starehe zake, akashinda ladha zake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad na ahlu baiti zake salawatullahi wasalamu alayhi ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo huyo ndio shujaa. Sasa nani katika sisi atakayeshindwa kuja kukesha kwa sababu ya starehe ya usingizi? Nani atakayeshindwa kuja kukesha kwa sababu ya starehe ya mpira? Nani atakayeshindwa kuja kukesha kwa sababu ya starehe ya nyumbani anayoipata mume na mke? Nani katika sisi atakayeshindwa kuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake katika masiku yake kwa ajili ya uvivu, kuwa mimi nasikia uvivu? Na nani atakayeshindwa kuja kukesha kwa sababu tu kuna baridi? Nani katika sisi ambaye tunasema tunampenda na kumwamini Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na huku tumetota na madhambi, tunatamani Mwenyezi Mungu atufutie madhambi pasina ya juhudi kubwa?
Nani atakayoshinda matamanio hayo? Nani atakayeshindwa ladha hiyo na akaona kuwa manyunyu ya mvua yananizuia mimi nisiende kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake katika usiku wa Lailatul Qadr? Nani katika sisi? Wakati Bwana Mtume anasema ashja'a an-nas man ghalaba hawa, atakayoshinda matamanio yake, starehe zake, shahawa zake na mfano wake, huyo ndio shujaa kuliko watu wote, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni masiku ambayo unarahisisha kisimamo chako siku ya Kiyama, ambayo ndiyo hadithi na mazungumzo yetu kuhusiana na hizi aya za tafsiri ambazo tuko nazo. Unarahisisha kisimamo chako kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kutakuwa na makundi mawili, na katika makundi hayo hesabu yao ni za aina tatu. Uwe ni mu'min, hesabu ya makundi ya watu hao ni katika aina tatu. Ya kwanza, wako watakayeenda peponi pasina ya hesabu ya aina yoyote. Wao wataambiwa nendeni, ingieni peponi, wataenda moja kwa moja. Mitume, maimamu na wale ambao waliyatumia vizuri masiku yao, hasa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hasa masiku ya Lailatul Qadr. Unaingizwa peponi pasina ya hesabu. Na kundi la pili ni wale watakayohesabiwa. Unaingia peponi lakini baada ya hesabu na mchujo wa hali ya juu, ambayo kama anavyosema mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Innal mar'a la yuhbasu ala dhanbin wahidin mi'ata amin. Hao unaweza ukaenda peponi, lakini utahesabiwa kwa madhambi uliyoyafanya, kwa sababu hukutengeneza hesabu yako, kisimamo chako kuwa ni chepesi. Unayo mema, lakini pia unayo madhambi. Sasa hujamfurahisha Mwenyezi Mungu, hujamlainisha Mwenyezi Mungu na mtume wake ili akurahisishie hesabu yako. Umeenda mkavu mkavu, umeenda hauna mujamala, hauna mazungumzo mazuri na Mola wako. Sasa Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakika mja la yuhbas, habs, sijil, atafungwa pale kwenye hesabu, atazuiliwa katika hesabu kwa kuhesabiwa dhambi moja miaka 100. Ni mingi mno. Ndio maana nawaombeni Waislamu tuiogope siku ya Kiyama, kuwa na mujamala na Mwenyezi Mungu, kuwa na husnu dhann kwa Mwenyezi Mungu, kama tunavyosoma katika dua Kumail, ma hakadha dhannu bik, sijakudhania hivi ya Rabbul Alamin, kuwa wewe unamdhania Mungu ni Rahman, ni Rahim, ni msamehevu, ni mwingi wa huruma.
Unamdhania hivyo Mwenyezi Mungu, unamlilia pamoja na madhambi uliyokuwa nayo, kwa sababu madhambi tuliyokuwa nayo hayamuumizi Mwenyezi Mungu, hayampunguzii Mwenyezi Mungu utukufu wake na heshima yake. Mwenyezi Mungu yuko pale pale. Sasa anachohitaji ni ule ulaini wako, kujikurubisha kwako, kujipendekeza kwake, hata kama una madhambi, kujutia kwako. Na tuliwahi kuzungumza, Mwenyezi Mungu anaweza kukusamehe kwa kujuta kwako, kwa kumlilia kwako. Ni kama vile umemkosea mwenzako ukajuta, ukamlilia, ukapiga magoti, anakuachia, anakusamehe. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha tuliyokuwa nayo ni mfano tu wa maisha ya akhera, hayana tofauti hivyo. Sasa ikiwa mwenzako tu binadamu mmekosana, umemkosea, ukawa mpole, ukamwomba msamaha, anakuachia na kusamehe. Hata kama ulikuwa unamdai, anaweza kukwambia basi nenda. Hata kama ulikuwa umefanya lolote baya, anakuambia basi nimekusamehe. Hiyo ni binadamu anayehuruma namna hiyo. Je, Mwenyezi Mungu ambayo ni Arhamar Arrahimin. Sasa Bwana Mtume anapoelezea mwanadamu atasimamishwa kwa dhambi moja miaka 100. Na miaka 100 kwa Mwenyezi Mungu ni sawasawa na miaka 1000 ya dunia. Hiyo ni dhambi moja. Na hii ni katika tafsiri ambayo tulisimamia juzi, jazaa au wifaqa, katika surat An-Naba. Miaka 1000 ya hapa duniani, siku 365 umesimama katika hesabu ya dhambi moja. Kama unaye 100, una madhambi 1000, una madhambi milioni 1. Na kisimamo chenyewe kama aya tulizozisoma katika siku hizo, fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Adhabu ndio hiyo, maji ambayo ukiyaletewa kama tulivyo, illa hamiman wa asaka, maji yanayechemshwa ni ya moto na usaa. Huko katika hesabu unaletewa maji ya moto na unakunywa usaa wenye kunuka kama tulivyoelezea katika darasa zilizopita. Sasa kama una madhambi mengi na wewe hukutaka kumlainisha Mwenyezi Mungu, hukutaka kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, sote tunaenda tuna madhambi, lakini ulimbembelezaje Mwenyezi Mungu katika baadhi ya masiku maalum aliyowatengea? Sasa kisimamo hiki kinatisha kama anavyotueleza mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na si mwenye kughafilika kama Qur'ani inavyozungumza, wa kullu shay'in fa'aluhu fi az-zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatir. Ni mustatir au mustatar? Toa ina ni tui au toa. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Takriban Sheikh Uthman, ambayo nini? Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, na kila jambo walilolifanya limo katika madaftari, yameandikwa, yawe madogo na yawe makubwa, alafu usimamishwe kwa miaka 100 ya akhera, ambaye sawa na miaka 1000 ya hapa duniani.
Na wewe ndio unayejisomea mwenyewe shtaka lako, sio unasomewa na hakimu, unajisomea mwenyewe. Ndio Qur'ani ilipozungumza ha humqra'u kitabi. Oh, ha, angalieni aya namna inavyozungumza kwa masikitiko, kwa huzuni, kwa uchungu wa hali ya juu. Ha ha hum iqra'u kitabi, lo, njooni msome madaftari yenu. Unajisomea mwenyewe, moja unasimama kwa miaka hiyo. Sasa ni masiku yapi ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumlainisha Mwenyezi Mungu, ya kuonyesha mujamala, ya kuonyesha husnu dhann, dhana nzuri kwa Mola wako. Maneno ya dua Kumail ni muhimu mno, ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Na hii dua al-iftitah ambayo tunaisoma kila siku ni muhimu mno kwa ajili ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo yeye anajipendekeza kwako. Mungu anasema mwenyewe anajipendekeza kwako, watatahabbabu ilayya fa atabaghadu ilayya fatatahabbabu. Mungu anakuja anajipendekeza kwako, lakini mimi fatabaghadu, mimi nampa mgongo, mimi nampa kinyongo, simtizami. Ananiambia mja wangu nitizame ili nikusaidie. Anahitaji tu umtizame. Anakwambia nisemeshe nikuitikie. Kama ingekuwa ni binadamu anakugusa hivi ili akuguse uweze kumgeukia, alafu tamke akusaidie. Tizama Mwenyezi Mungu katika dua al-iftitah, watatahabbabu ilayya. Utayapata wapi nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Utayapata wapi haya nje ya masiku ya Lailatul Qadr ambayo Mungu anawateremsha malaika wake wengi, wanakupa mkono, wanakusalimia, wanakusaidia, wako na wewe, kila unalolifanya wanalibeba wenyewe malaika. Alayhim afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maneno hayo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni siku hii tabani, huyu ni mtu aina ya pili ambayo atahesabiwa, lakini utahesabiwa mkavu mkavu, utahesabiwa kwa sababu hukuomba msamaha, hukujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, ndio utahesabiwa kwa urefu namna hii. Watatu ni yule anaambiwa nenda moja kwa moja motoni bila ya hesabu. Hii ni wale wa antukhallida fiha al-mu'anidin katika dua Kumail, wa antukhallida fiha al-mu'anidin. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe pia na mioyo ambayo si ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, unahesabika wewe moyo wako ni mgumu, ni mkavu, hauna moyo laini. Ikiwa kwa binadamu tunajipendekeza ili upate maisha, inakuwaje tusijipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo maisha yake yote au maisha yetu yote yako mikononi mwake, fi qabdatihi, kama anavyozungumza katika Qur'an, ameyakumbatia hapa. Aje apite katika usiku huo wa Lailatul Qadr kupitia malaika, na wengine wanasema ni sauti ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anasema hal min sa'ilin fa'utiya su'la, je, kuna yoyote? Sauti ya Mungu anasema, je, kuna yoyote anayeniomba nimpatie kile anachoniomba? Wito huu unaletwa na Mwenyezi Mungu, Unabebwa na malaika, unabebwa na sahib al-asr wa zaman al-Mahdi ajala Allah ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Malaika Jibril yumo, Mikaili yumo, Israfil, malaika ambao naambiwa ardhi hii itajaa malaika katika masiku hayo kwa ajili ya kuja kutusaidia sisi. Wanatoka huko waliko, na Imamu al-Hujja anazunguka, milango ya pepo iko wazi, imefunguka namna hii, wanawake wa peponi wanawaita. Kisha wito huo na wingi huu wa malaika unakukuta uko kwenye godoro lako na koroma. Hasara iliyoje ewe mja wa Mwenyezi Mungu! Ma gharraka bi rabbika alkarim, ma gharraka bi rabbika alkarim. Ugumu wa moyo huu unaupata kwa sababu ipi? Unajiamini kwa lipi? Wakati hata hayo uliyokuwa nayo huyamiliki hata chembe. Sasa hivi ukiumwa na jino tu ni hoi, hujiwezi. Ukiumwa na sikio tu hujiwezi. Ukiumwa na tumbo tu, kiungo kimoja tu kikikuuma sasa hivi unabebwa ni mahututi, unapelekwa hospitalini. Kiungo kimoja tu. Una nini mwanadamu? Mpaka Mungu akwambie ma gharraka bi rabbikal karim fa aina tadhhabun. Uje wito wa aina hii utukute sisi tunasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah katika masiku yetu haya ya Lailatul Qadr, ambayo mnaingizwa katika pepo mamia maelfu mamilioni, mnasemehewa madhambi yenu, unarahisisha hesabu yako siku ya Kiyama. Ukuta umelala, unakoroma, hauna habari kabisa, umeghafilika. Kisha asubuhi unaendelea na maisha, unadunda, unaenda. Tunamfanyia jeuri na kibri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunapozungumzia siku za mwisho, tunapozungumzia wala tamutunna illa wa antum muslimun, usife isipokuwa ufe ile hali ni Muislamu, na tukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya au katika dua na maneno haya, Allahumma ij'al awaqiba umurana khaira warzuqna husnal khatima bil Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wal Fatima salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni dua maarufu tunaisoma, inasomwa kila mahala. Allahumma ij'al awaqiba umurana khaira, mwisho wetu uwe ni wa kheri, na uturuzuku husnal khatima, mwisho mzuri. Kwa nani? Kwa Bwana Mtume, kwa baraka ya Bwana Mtume na Ali na Fatima na watoto wao Al-Hasan wal Hussein alayhim afdalus salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na mwisho mzuri huu, ndugu zangu, angalieni huu tangu haya maelezo yanazungumza. Mwisho mzuri hapa sio ule wa kuondoka tu duniani. Duniani unaweza kuondoka na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndugu jamaa wamebeba jeneza lako wamekupeleka. Kuna mwisho mwingine, ni ule mwisho wa kwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Mwisho wako hapa, ima peponi au motoni. Fanaudhu billahi minan nar. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Hii ndio tunaiomba.
Kama ambavyo unaomba ufe ile hali ni Muislamu, ufe salama, mwisho wako uwe ni wa shahada, na ufe ukiwa mikononi mwa jamaa zako, marafiki zako, wabebe mwili wako, wakukoshe, wakuvishe sanda, wakusalie, wakuzike. Tunaomba hivyo, ndio husnul khatima. Lakini baada ya hapo, unapoingia kaburini, unakabiliwa na mwisho mwingine ambayo huu naye ndio unaumiza zaidi. Mwisho ni pale utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hesabu. Mwisho mwema hapa ndio huu sasa wa kupelekwa peponi. Sasa utayalainishaje haya ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa duniani ni msuguano, hamna raha. Ulimwengu ni mkubwa, tunaenda tunarudi, lakini hauna amani na ulimwengu huu. Unapoingia kaburini itakuwaje? Ambaye ni nyumba pili. Na utakapotoka pale ukasimama mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwaje? Hapo ndio zaidi. Ufinyu wake ni mkubwa. Sasa mwisho mwema ni huu wa kuhesabiwa. Kwa sababu gani? Anavyotueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume siku moja aliwauliza, ili tujue haya, na kwa sababu imetajwa kwa baraka ya Mtume na Ali na Fatima na watoto wao, ambayo ndio yamo katika usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa kujipendekeza, ni usiku wa kuonyesha mujamala, ni usiku wa kupiga magoti, hata kama hujasemehewa, lakini akuone ulimlilia. Kukusamehe ni hiari yake, si ndio? Lakini kwa huruma yake atakapokuona namna unavyonyenyekea, ndipo atakapokusamehe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu mtukufu anaeleza huo mwisho. Haya ni maneno mazito kidogo ya Bwana Mtume. Anasema Bwana Mtume siku moja aliwauliza masahaba wake, ni nani muflis, nani aliyofilisika? Kila sahaba alitoa majibu yake. Na hata sisi tukiulizana hapa nani aliyofilisika, kila mmoja anaweza kutoa majibu yake, na mengi yatalenga katika mali. Bwana Mtume akawaambia, almuflisu min ummati man ata yawma alqiyamati bisalati wasiyami wazaka wa haji. Muflis aliyofilisika siku ya Kiyama, ambaye ndio hapa tunaomba mwisho mwema, na ndio haya ambayo tunayalilia katika usiku wa Lailatul Qadr. Aliyofilisika ni yule atakayekuja siku ya Kiyama ana sala zake zimetimia, ameswali, umeswali, alhamdulillah, hauna madeni katika sala, hata kama yapo ya kiasi, lakini umeswali, unakaa kula sala lipo. Umefunga kama ambavyo tumeshinda na njaa mwezi mzima, utakuja na funga yako, kapu lako limejaa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na umetoa zaka, zakatul fitr umetoa, umewapa waliostahili. Na utakuja na kapu lako la ibada ya hija, umeenda hija, hizi za wajibu hizi utakuja unazo, umezifanya, umezitekeleza. Sasa kwa nini Bwana Mtume aseme ni muflis? Sala unazo, funga unayo, hija unayo, zaka unazo. Kwa nini Bwana Mtume akuita wewe ni muflis?
Tena ni muflisi wa mwisho kabisa. Anasema tatizo ambalo limo, wayati qad shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Lakini mtu huyu mwenye sala, mwenye funga, anakuja siku ya Kiyama pamoja na makapu haya ya ibada hizi, lakini atakuja mdomo wake ulimtukana mtu. Subhanallah, angalieni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umemtukana mtu, umemshutumu mtu, umemsingizia mtu, umefitinisha, unakuja umejaa, ulimi wako umejaa namima, usengenyaji, umemsengenya huyu, na umekuja wadharaba hadha, umepiganisha vichwa vya huyu na huyu, vichwa havijatulia hata vya wafungaji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Japokuwa umefunga, umeshinda na njaa na kiu. Kayataja mambo kadhaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tizama hayo madhambi. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kila ambayo ulimpiganisha kichwa chake, kila ambayo ulimuonea, kila ambayo ulimfitinisha, kila ambayo ulimwebisha, umemtolea aibu zake, umezimwaga aibu zake. Mungu alimfichia, wewe ukaziona ukazimwaga, na Mungu hapendi kumwaga aibu za mja. Wewe unazimwaga kwa kusikia raha na kumuumiza ule mwanadamu. Na nyingi alizozitaja, hadithi ni ndefu ya Bwana Mtume, anataja madhambi ambayo tunayafanya ya kibinadamu, japo na sala zako na funga zako, lakini ulimi wako, moyo wako hayajaacha kujeruhi viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atachukua mema yako haya, anampatia yule uliyemtukana, yule uliyemfitinisha, yule uliyemgombanisha, yule uliyemfanyia kadha, yanachukuliwa, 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 yanachukuliwa. Kila mwenye doa uliomtilia wewe, na kwa sababu tumesema alama zote zitakuwa zinaonekana, yaani zile dhambi walizokuwa wanazifanya umma zilizopita. Akifanya dhambi anaandikwa kwenye uso wake, haifutiki mpaka afanye toba ya aina fulani ndio ifutike, inaandikwa kwenye uso wake. Kwa hiyo hata uoshe, ufute, ufunike, haifutiki. Umma zilizopita, si tuliwahi kuzungumza maneno kama haya? Sasa siku ya Kiyama ndio zitakuwa alama hizo ziko. Na mliokuwepo katika darasa lililopita, watu 10 watakaofufuliwa ambao tulielezea, zitachukuliwa sala zako, mema ya sala zako. Sala zenyewe nazo huenda hizi za kubahatisha bahatisha, kwa hiyo hata kikapu sio kizito hivyo, zikichukuliwa utabakishwa na nini? Zitachukuliwa funga yako, funga yenyewe ndio hiyo, unasengenya, unatukana, hauna uzuri na watu, ni mgomvi. Ukiwa umefunga ndio unakuwa kama vile nyati aliyojeruhiwa, abusan qamtarira, umeukunja uso eti umefunga, hautabasamu, haucheki na watu, upeani mikono na watu, eti nimefunga. Na tukasingizia somo umenishika. Sasa umeshikwa na somo, wewe hauna mazuri na watu, ni hasira tu zaidi. Zitachukuliwa haya, wapewe wale uliowajeruhi, kile uliomjeruhi anapewa.
Anapewa, anapewa, anapewa mpaka unabaki hauna chochote. Na huenda hadithi inaendelea kwa kusema watabaki wengi ambao bado hawajalipwa, hujawalipa, hujawaponya makovu waliokuwa nayo. Yataanza kuchukuliwa mema, yataanza kuchukuliwa maovu yako yabadilishwe kuwa mema kwake, na yale mabaya yake aliyoyafanya huyu uliomuumiza yanaletwa kwako. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, mpelekeni katika jahannam, hauna chochote. Ndio hadithi ya Bwana Mtume, aliyofilisika kuliko wote ni huyu. Ulikuwa na mtaji mkubwa wa sala, mtaji mkubwa wa funga, mtaji mkubwa wa ibada ya hija, mtaji mkubwa wa zakaa, lakini yote umefilisika, makapi yamebaki matupu, habaan mansura. Tizameni siku ambavyo inatisha. Sasa akasema nini? Tengenezeni mtaji wenu, tunza mahitaji yako na mtaji wako, uhifadhi mtaji wako kwa baraka ya Bwana Mtume na Ali na Fatima wal Hasan wal Husain salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hivi ndivyo anavyotueleza, na haya unayakuta wapi? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika masiku ya Lailatul Qadr. Ikiwa hali ndio iko hivi siku ya Kiyama, na hadithi ya kwanza tuliyoanza nayo ya Bwana Mtume, nani atakayelala nyumbani? Si lazima uje msikitini, hata huko nyumbani kwako pia una nafasi ya kukesha. Kesha. Tunashajiisha watu waje kwa pamoja, kwa sababu inatiliana nguvu na hamasa ya kukesha. Lakini una uwezo wa kukesha na kuendesha amali hata nyumbani, ili mradi ule wito hal min sa'ilin fa'uti su'la, je, kuna muombaji anayeniomba nimuitikie, nimpe kile anachokiomba? Ukuto unasema naam, niko. Useme labbaika ya Allah, labbaika ya Rasulullah, labbaika ya sahib al-asr wa zaman al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Utakapoitikia wito huu, ndio siku ya Kiyama. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu, yauma nad'u kulla unasin biimamihim. Subhanallah. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutawaita kila watu na kiongozi wao. Kila mtu ataitwa na kiongozi wao. Ndio haya ambayo tulisema makundi yako mawili. Na utangulizi tulioanza hapa ni Bwana Mtume, ni Ali, ni Fatima, Hasan wal Hussein, sayyid al-shabab ahli al-janna.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na Ali mwenyewe ndio huyo ambaye Bwana Mtume anasema qasimul jannati wan nar, ambaye ndiye anapiga upanga usiku wa kesho kutwa, Jumapili kuamkia Jumatatu. Yeye ndiyo anayewaweka kati watu wa peponi na wa motoni kwa matendo yako taban. Na hayo kwa sababu alishasema Bwana Mtume, ya Ali la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiq.
Anayekupenda ni mtu mu'min, na anayekuchukia hakutambui, haelewi uimamu wako, huyo ni mtu munafiki. Na munafiki sote tunajua, innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Sasa anapigwa upanga, alafu inakumbana na usiku wa Lailatul Qadr wa amani. Kuna raha gani ya kulala katika siku hiyo? Una starehe gani ya kulala siku hiyo? Kiongozi wako Imamu Ali ambaye ndio tunamtegemea ana jeraha, yeye hajalala, kisha wewe umelala. Ukiwa tu na ndugu yako mgonjwa hauwezi kulala, unamuuguza, utashinda naye kama ni hospitalini, kama ni nyumbani, utakesha na watu watakesha kwa ajili ya kumuuguza, kwa ajili ya tu kumwangalia. Huenda hata hawamsaidii chochote, ni ile tu anamwangalia, ili akiomba maji wampe, akiomba kunyanyuliwa aende labda msalani wamsaidie, mtakesha naye. Leo Imamu Ali anapigwa upanga namna hiyo na ashqal awwalina wal akhirin, Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi la'natullahi alayhi. Alafu wewe Muislamu safi ambaye unaswali, ambaye umekesha na njaa mchana na kiu kwa muda wote huu, umejizuia mengi starehe, usiku ule kuanzia tu saa 4 hata matla'i fajr, mpaka chomoza alfajiri, kuanzia saa 4 ukashindwa kukesha na umekaa kwa mazingira haya, taa ziko, wewe kazi yako ni kumtaja Mwenyezi Mungu, mwanga upo, waumini wamejaa, wewe kazi yako ni kusema ya Allah, ya Allah. Unamfanyia uzuri na mjamala wa aina hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaona uzito gani? Sasa Mungu anasema yauma nad'u kulla unasin biimamihim. Huu ni msisitizo wa kukumbushana siku ya Kiyama na uzito wake, na kukumbushana njia rahisi ya kurahisisha hesabu yetu siku ya Kiyama, kwa sababu madhambi kama tulivyosema tunayo, lakini unayarahisishaje? Unayafanyaje kuwa mepesi mbele ya Mwenyezi Mungu? Hata ukienda mwambia Mungu, lakini nilikukosea, lakini nilikuomba, nilikulilia, kisha kwambie ingia peponi. Huruma ya Mungu ni kubwa mno. Sisi ndio tunailazimisha tuifunike, au tunamlazimisha Mwenyezi Mungu awe na hasira. Hasira ya Mungu iko nyuma mno, iko mbali mno. Na akikasirika amekasirika kweli, lakini mpaka akasirike Mwenyezi Mungu, la, ni ngumu sana, kama ambavyo riwaya na hadithi zinavyoelezea. 99% ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 1% ndiyo hasira, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa angalia mwanadamu kwa ujeuri wake avuke zote hizi 1, 2 mpaka 93, mpaka 99, mpaka afike ile moja ambayo ni 100. Yote hii unavuka tu mpaka mchokonoe Mwenyezi Mungu katika hasira yake. Kwa nini hatuwi na mioyo laini katika mazingira haya? Hayo ni mazingira ya siku ya Kiyama ya aya ambazo tulizozisoma katika darasa zetu zilizopita, ambayo tuliishia jazaa wifaqa, yani wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Alafu Kisha baada ya hapo, kwa hawa ambao watakayatumia vizuri masiku haya, ndio Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina, subhanallah, sitorefusha sana huku, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio waliofuzu, waliofaulu. Wacha Mungu. Na shahru Ramadhani amfanya mtu kuwa mcha Mungu, na ucha Mungu kwa uchache daraja la kawaida ni yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu na anamtaja mtume wake na anataja maasumina alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sisi tumesoma Allahumma ij'al awaqiba umurana khaira warzuqna husna al-khatima bil Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wal Fatima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Uislamu ni mzuri, una ladha, ni mtamu na ni mwepesi mno. Mungu hajatupa mazito. Mazito tunayachokonoa wenyewe. Mazito ni uovu wetu sisi binadamu, lakini ya Mungu ni mepesi, ni malaini mno. Wala hajakutaka kila siku keshe. Kwa mujibu wa riwaya zetu sisi Ahlul Bait, mikesha ambayo inatiliwa mkazo ni mitatu tu. Kwa siku 30 nzima unakesha siku tatu tu. Kwa siku 30 ya mwezi mzima siku tatu tu. Kwa mwaka mzima siku 365 akakupa siku tatu tu. Jamani, lakini kuna vitu vingapi ambavyo tunakesha navyo? Ambavyo tunakesha navyo ni vingapi ambavyo havimtaji Mungu na mtume wake, na ambavyo vinatumia gharama nyingi katika maisha yetu ni vingapi? Ni vingi. Leo siku tatu tu, na wala hajakwambia ukakeshe kwenye mto umekaa kwenye maji, la. Hajakwambia nenda porini peke yako ukakeshe kwenye msitu wenye manyoka wenye masimba ukae kule ili akupe toba yake. Wala hajatupa mazito. Amekwambia nenda msikitini. Misikiti yenyewe ndio hii, imejengwa ya kisasa mizuri na meremeta, inang'aa, ina hewa nzuri, maji yapo, vyakula vipo. Kuna shida gani? Hata ukisinzia pia unasinzia, unaweza kulala. Zina makapeti mizuri. Hatujaenda kukesha kwenye makokoto, kwenye mawe, labda ukikaa namna hii unachomwa huku, unafanywa hivi. Hakuna. Unakesha sehemu nzuri. Wakati mwingine tunakuja na makoti na mablanketi na mashuka. Hebu angalieni Mwenyezi Mungu Arhamar Rahim. Ndio maana anatubembeleza hal min sa'il. Hii lugha sijui mnanielewa ndugu zangu, anakueleza Bwana Mtume na hadithi al-Qudsi, hal min sa'il, je, kuna yoyote anayeniomba nimpe? Hii ni lugha ya kubembeleza, ni ya Mungu mwenyewe anakubembeleza. Njoo tu hapa uje umuombe kwa kukubembeleza ili akupe. Ndio hiyo tunasoma ya man arjuhu likulli khair wa amana sakhatahu inda kulli sharri, ya man yu'ti al-kathira bil qalil, ya man yu'ti man sa'ala, ya man yu'ti man lam yas'aluhu wa man lam ya'rifuhu tahannuna minhu wa rahma, i'tini bimas'alati iyyaka jamia khairi dunya wa jamia khairi akhirah wasrif anni bimas'alati iyyaka jamia sharri dunya wa sharri al-akhirah fa innahu ghayru manqusin ma a'tayt wazidni min fadlika ya karim ya dhal jalali wal ikram ya dhan na'mai wal jud ya dhal manni wat tawl harrim shaybati 'ala an-nar.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Matamu, hayakutishi hata kidogo. Yaani ni yale ambaye ukiyataja unatamani uishi nayo, ni matamu. Kama ingekuwa ni chakula, sijui ni chakula gani ambacho unakipenda wewe. Ni biriani leo siku ya Ijumaa watu wamefunga, ni keki, ni kile chakula ambacho sasa hivi una njaa, unatamani ufungue nacho, uanze nacho, kimeandaliwa huko nyumbani vizuri, una ladha, kina ladha, maneno matamu mazuri, malaini, hayana ukakasi hata kidogo. Ndio maneno ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu, asilimia kubwa maneno haya. Fungua dua Kumaili uisome uone, mwanzo mpaka mwisho ni maneno malaini malaini mazuri, asilimia kubwa, asilimia 80 na mpaka 90 maneno malaini. Kwanza unaanza Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay, birahmatika allati wasa'at kulla shay. Unaanza na mwishoni mwishoni kule unaanza tena ma ismuhu man ismuhu dawa wa dhikruhu shifa wa ta'atuhu ghina irham marais nini irham lahu ra'suhu du'a wa silahuhu al-buka ya sabi'a ni'am ya dafi'a niqam ya nura al-mustawhishina bidhulam ya aliman la yu'allam. Hebu angalieni ulaini wa maneno haya. Wallahi hata kama hujui Kiarabu tu yakisoma wewe mwenyewe unaona haya maneno si ya kutisha. Hata kama hujui Kiarabu, lakini ukiyasikia tu tukiyasoma mwenyewe unaona kabisa haya maneno si ya kutisha, ni maneno laini, maneno ya upole. Sasa inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, watakuwa katika mabustani mazuri mazuri yenye kubadilika badilika, wa anaba, na miti mizuri zaituni, mizaituni na miti mingine ya matunda tofauti tofauti. Hadaiqa, hadika, bustani yenye miti maua, ukitizama namna hii unavutika, unaangalia. Ni mabustani ambayo yanatoa matunda ya aina tofauti tofauti. Haya tutakuja kuyasherehesha baadaye huko siku ya kesho, lakini natoa tafsiri yake ili tumalizie darasa. Hadaiqa wa a'naba, mabustani mazuri na miti mizuri, mizaituni imetajwa. Wakawaiba atraba, hapo sasa wakawaiba, neno kawaiba ni mabinti wa peponi wenye rika moja, vigori, vitoto ambao hawajafikia ule umri ambaye nadhani tulizungumza hata katika darasa zilizopita tulisherehesha. Bwana nimetaja hii, naona watu wameamka, nimewagusa. Subhanallah. Basi tuzidishe mema. Sasa inapozungumzia wakawaiba ni mabinti, atraba, mabinti hao wanaendana na nyinyi wanaume, yani hawana kero, hawana maudhi. Si huku duniani mmeudhiana, ndio unarudi nyumbani unaanza kusoma dua ili mambo yawe laini nyumbani, unaanza kumwombea dua ili usimkute amenuna. Ni mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu hapa anazungumza hawa peponi, ambayo kila mmoja anapewa kwa kadiri ya matendo yake, kwa kadiri ya malipo yake. Ni ladha isiyokuwa na kikomo, isiyochujuka. Na ni mabinti ambao kila ukitoka ukirudi unamkuta ni mpya. Yaani sio yule anasema ndio huyu niliokuwa naye jana, kama na kovu ni lile lile kila siku unaliona mpaka unalizoea. La hasha, hawako hivyo. Kama ambavyo matunda na vyakula vinabadilika badilika, Na hawa wakawaiba atraba nao ni vile vile mabinti hawa, kila siku ni wapya, na wao pia wanakuona wewe kila siku ni mpya. Hapachoshi akhera. Tutakuja kuizungumza vizuri mbeleni. Wakaasan dihaqa, na vikombe maalum vizuri vimejaa. Dihaka ni ujazo wa vinywaji vilivyomo katika vikombe hivyo. Vya aina gani? Vinywaji vyovyote unavyopenda wewe. Kule kwa kuna matunda na vyakula, na hapa kuna vinywaji. So unataka usukumizie, so unapofuturu unakuwa na uji, una chai, una juisi. Sasa Mungu anasema wa ka'san dihaka, ka'san dihaka. Dihaka ukiitafsiri vizuri, ambayo huko inshallah tutakapopata maelezo ya kuja kuielezea kama tulivyoelezea hizi aya zilizopita katika mazungumzo haya, ambayo tafsiri yake ilipita juzi. Lakini dihaka ni vitu ambavyo uzuri wake ni wa ajabu katika vikombe hivyo. Ndio hawa wanawake wa peponi wanavyo, wanakupatia, wanakula, wanakunywa. La yasmauna fiha lahwan wala kidhaba. Mle katika pepo hiyo hakuna upuuzi, hakuna uongo, hakuna uoga. Yaliyotawala pale ni uaminifu, ni utulivu, ni amani, kwa sababu pepo hakuna kero tena. Sasa Mungu anasema la yasmauna fiha lahwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Hapa ndipo tutakapoishia katika tafsiri yetu ya leo, alafu tuendelee siku ya kesho kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa tafsiri yetu iliambatana na tukio ya kusisitizana kuhusiana na mikesha ya Lailatul Qadr. Kila mmoja awe ni mjumbe kuwafikishia waumini kuwa siku ya Jumapili tunaanza mikesha yetu, na mkesha unaanza saa 4 juu ya alama mpaka adhana ya alfajiri. Kwa hiyo tushiriki kwa wingi, tuje tumlilie Mwenyezi Mungu, tuje tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu, tuje tumuombe Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma kun li waliyyika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qa'idan wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.